Ninayoyapitia ni changamoto, maumivu, mateso, moyo unakata tamaa. Sijui nifanye nini, aimi sina sama duniani. Mama mgonjwa, baba buriani, mpenzi naye anitaki jamani. Kazi sina, elimu sina, kichwa mawazo, machozi machoni. Wapi niweke tumaini langu? E Mungu wangu nitazame, na mimi mbona kama umeniacha jamani. Kama nimekukosea naomba nisamehe, nisafishe na mko univute.
Yaani Kidu, wewe unajua kabisa fika sisi dili zetu hizi hazihitaji utoto, halafu wewe kwenye dili unaleta utoto. Mbona sikuelewi mwanangu? Na unajua kabisa fika mimi nakuamini kinoma, mshikaji wangu.
Unamaanisha nini brother? Mbona sijakuelewa.
Eti hujaelewa namaanisha nini? Kidu, wewe kila siku mimi nakupa mzigo usukume, lakini wewe kila siku mwanangu mzigo wako sijui hauishi, sijui vipi, yaani sijui una mazimizo gani yani. Alafu kila siku ukija hapa unataka mzigo, unataka mzigo, lakini pesa mimi sizioni zikiwa kamili. Wewe unaleteaje mambo ya kishamba afu wewe mwanangu? Au mimi unataka nikutupe niwape dili watu wengine? Kama unataka mimi nikutupe niwape dili watu wengine, niambie basi mwanangu.
Yaani hapo brother ndio unapiga njia panda. Umeona? Huo utoto ndio sijaelewa. Sasa bila utoto gani brother? Sasa sizingatii, tunazingatia fresh. Hmm? Nazingatia fresh na kingine labda kama unaona mimi nazingua kuna vipengele fulani na vipendi, mimi sizingui. Umeona? Yaani sio mimi ninazingua. Mimi mwenyewe pia nazingulia fresh. Isitoshe sitaki nipoteze wateja. Umeona sasa? Mimi napokuwa sitaki kupoteza wateja, ndio kama hivyo kutokana na sasa hivi wenyewe wakali wengi. Utakuta mtu anakuja afu mteja wangu siku zote unajua. Wewe mdogo wangu mimi sasa sielewi. Mzingatie mazingira mimi baadaye leo na kukunda unajua zile. Sasa mimi nashindwa kufanyaje kukaza. Umeona? Mimi naona baridi namzingatia mtu leo mishale atanikinda afu na mishale juu juu imetoka unajua zile. Kwa sometime moja ndio maana kwa wenyewe wanavyo nakuja vidisco tengi tu vidisco mbuzi umeona? Sio kwamba mimi mwenyewe napenda, mimi mwenyewe sipendi. Afu kicheki sitaki kupoteza nini, kupoteza wateja kaka.
Wewe hutaki kupoteza wateja, ndio wewe hutaki kupoteza wateja, lakini sisi tunaingia hasara, sisi tunapata hasara, ila wewe hutaki kupoteza wateja. Kwa hiyo kila siku sisi tutakuwa tunapata hasara, na kila siku sisi mizigo yetu itakuwa ya hasara, ila sio ya faida. Mimi sio kama mizigo ndio nazalisha mimi mwenyewe. Wewe unaelewa kabisa sisi tuna mabibi zetu, mabibi wetu tunao, mabibi huko wanapata taarifa, alafu hawapati kabisa malipo yao kamili. Mimi nachukua jukumu zito, ujue mwanangu. Alafu ujue sisi tunatoa roho ujue. Mimi nashangaa ujue unatuletea roho ya huruma ujue kwa watu wengine. Sisi tunatoa roho, sisi tushajitoa sadaka maisha yetu. Sisi hatuwazi baba, hatuwazi mama, hatuwazi mtoto, hatuwazi shangazi, hatuwazi mchumba, sisi hatuwazi chura sisi. Alafu tofautisha sisi na maisha ya wauni, wauni maji. Si maniga, roho zetu za kiniga. Tunatakiwa kweli tukunje. Wewe unawachaje watu nafasi kizembe mwanangu.
Nafanya uzembe kwa ajili yako.
Huo sio uzembe. Wala
Nakupenda. Sawa, ila tu mimi nahofia siku akijua, maana kuna mwili wangu kwangu ni mkali.
Mimi nitaishi naye baby, wewe unamuogopa?
Mimi
Hapana, sio kama namuogopa, lakini mimi yule pale ni blaza yangu.
Wewe nishakwambia mambo ya shule achana nayo, mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi niamini.
Nakuamini.
Kaka achana naye, mimi nitajua naishi naye vipi. Naona sema.
Sawa, haina shida.
Hapo nasikia mpenzi. Mzee
Sasa hivi uko twende hivi.
twende hivi. Nisikilize.
Unanichechea?
Hamna bwana, sikilize.
Twende hivi bana, acha kuwa serious basi. Twende hivi.
Huko umeona huko na mama fulani wa Mbeya Mbeya sana kujua huko vichochoro naye nani wengi kupitia hivi. Twende hivi mama. Umesikia?
Ukiamua lako wewe.
Pia brother, nikwambie kitu, basi tufanye kitu kimoja. Wewe mazingira mimi ni kinda, afu kutoka na hapa leo mzigo umeisha, umekata kwangu mimi wakati kibao kama ninavyokuambia wewe ni kinda. Afu mazingira ndo kama vile. Wewe mwenyewe utapenda, tunajua vile. Mimi yani leo au nikitoka hapa, umeona wateja wote mabaza wakubwa wote ambao niliwagia mazaga afu hawajakinda, mimi naenda kudai mazaga yangu kinoma noma, tunajua vile. Mzigo mimi nakuja ukinda, nawe mwenyewe utapenda brother, tunajua. Lakini sometimes moja mimi mwenyewe nafelishwa. Sio kwamba mimi nafeli, mimi mwenyewe nafelishwa brother, mimi sipendi tupishane leo namna gani kwenye mazingira ya vichenji, umeona? Kwa sababu mimi mwenyewe najua brother, wewe mzigo kwako hauingii bila hela, umeona? Unakuwa vipengele. Mimi mwenyewe sipendi, unajua, yani mimi sipendi brother. Sema
Bibi unachekesha sana mwanangu. Kwa hiyo yaani umekuja tena hapa mimi nikupe mzigo mwingine. Kweli mimi niingie ndani nitoe mzigo nikupe mzigo mwingine.
Ila ndio hivyo mimi nafelishwa. Sasa bila kusikiliza wewe, sijui mnafanyaje, umeona? Ila ndio kama nilivyokuahidi au kama nilivyokuelekeza, mazingira hadi ubabe, wewe usiwaze.
Kwa hiyo Kibu, wewe umekuja hapa tena ili mimi nikupe mzigo. Yaani umekuja hapa mimi nikupe mzigo tena yani. Mbona unanisaulisha mwanangu? Eh? Mbona unajitia huruma sana? Mbona unajitia huruma sana? Eh? Wewe unasahau mwanangu kama sisi maniga eh? Oh, sisi maniga si majambazi mwanangu. Sisi sio masalamavi. Sisi tushajitoa sadaka, maisha yetu tushajitoa sadaka. Oh, si hatuwazi baba, hatuwazi mama, hatuwazi dada, hatuwazi shangazi wala mjomba. Eh? Kwa nini unatia huruma? Unazingua, unazingua tena unazingua sana. Umeona huu mjengo? Huu mjengo nasimamisha mimi. Yaani ninayemiliki ni mimi huu mjengo. Kwa sababu ya vipi? Sijaweka roho ya huruma kwenye maisha yangu. Sijaweka roho ya kumuonea mtu huruma kwenye maisha yangu. Lakini wewe unaendekeza roho ya huruma, utakufa maskini mwanangu.
Mimi nimekuwa kila siku napokupeleka peleka out. Umeona? Tunaenda tunakula ice cream, tunazurura zurura. Mimi nataka tuende hivi madukani.
Baby.
Nini?
Sasa unajua mimi nasoma mwenzako.
Kusoma kitu gani? Mimi nishakuelekeza toka muda ambao kwa hivyo mama mtu na eh?
Hata kama mimi naogopa.
Unaogopa nini? Unaogopa nini mpenzi? Usiogope. Usikie
Mimi naogopa bana.
Usiogope, si nishakuelekeza mbona kwa ushamuelewa?
No baby, naogopa kipenzi changu.
Oa, mimi usikiliza, si unajua kama mimi nakuhudumia.
Ndio najua.
Unajua kama hela zangu nakupa.
Ndio.
Sasa mbona kila siku mara out mara hivi tunazurura zurura, mimi leo nimechoka mpenzi nataka. Nasikia mpenzi. Nataka. Au nipende.
Baby. Ukijua
Sasa mimi umetoka nyumbani umekuja kufanya upumbavu. Eh? Wiki nzima nakutafuta nyumbani umekuja kufanya upumbavu hapo kwenye chochoro au sio? Poa. Unajua huyu ni mwanafunzi? Unajua huyu ni mwanafunzi?
Mimi najua ndio mwanafunzi.
Ndio unafanya nini na mtoto wiki nzima hapo nyumbani alafu unafanya upumbavu hapa? Unajitambua kweli? Unajitambua kweli?
Una mdogo wako unamtaka wewe kaka, mbona kama yupo kila siku unapenda sana Mimi mwenyewe nimeshakuchoka bwana.
Oa, oa. Oa mwanangu oa. Au sio unanichukulia poa au sio? Watakuja kukuharibu mwanangu. Oa. Hivi ndio upumbavu unaofanya hapa? Eh? Unajua mama anateseka kiasi gani kule nyumbani? Wiki nzima potea onekani nyumbani kuja kufanya upumbavu hapa. Unajua mama anateseka kule nyumbani kwa sababu yako, kwa sababu ya upumbavu wako. Eh? Yaani mama analia kule kila siku kwa sababu yako, unahangaika wiki nzima kwa pumbavu hapa. Anakupa nini yule? Ndio. Yaani utakufa maskini. Mimi Kibu nakujua si fresh. Mzigo mimi nakupatia, lakini sikupe mzigo leo. Mzigo mimi nakupa kesho. Wewe njoo kesho mapema hapa uchukue mzigo ufanye maisha yako, kwa sababu wewe familia. Sio nini?
Sikia sasa blaza, nikwambia kitu sio. Wewe kama unamaliza wewe maliza. Kesho nini blaza? Wewe kama unamaliza maliza, tunajua vile. Mimi nimekwambia mazingira mimi naenda kupost, yani utawala, tunajua. Yaani wewe maliza kama unamaliza blaza, mbona kama hivyo?
Kibu, wewe familia yangu. Mimi fresh nimekuelewa. Lakini mzigo mimi nitakupatia. Ila mzigo sikupatii leo. Njoo kesho nitakupatia mzigo wako.
Yaani mimi blaza kesho nishakuelekeza, yaani kama unakimba wewe kimba, wewe leo baridi tu, tunajua yaani hata mimi naenda kupika vipengele vangu mimi baadaye tunaishi blaza.
Kibu, wewe unajua mazingira yangu, mimi sipendi kuongea sana. Alafu mimi nishaongea nishaeleweka. Nishakwambia njoo kesho mapema mzigo nakupatia.
Da, baridi blaza, sema da. Baridi haina noma wewe. Baridi blaza, utawala.
Nakupa kazi, nakupa mzigo, naleta utoto. Maana yake nini? Eh? Mbona unaleta roho ya huruma Kibu? Unasahau nilipokutoa, si ndio? Unajisahau, si ndio? Angalia, maisha hayahitaji huruma hata kidogo. Maisha hayahitaji kutia huruma hata kidogo.